Praise the Lord. Bwana asifiwe. You know, it's always a challenge when you almost the last, when everyone has ministered. But most important, when the Lord has also come down. Eh? What do you say when you come after you've heard the Lord has come down, has fed, and he has ministered to me? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa namshukuru Mungu kwa muda mfupi ambao ametupa, na namshukuru pia mama mchungaji kwa mwaliko wa kuja kuhudumu kwenye Sister to Sister. Thank you so much, Mama. God bless you. My name is Denis Gaudance Silayo, married, blessed with two beautiful kids. My first daughter just turned 4 on 29th last month, and my son, it's just a month. So I'm thankful to God for that. My wife allowed me to be here, and I'm representing her here as well. She's my partner in everything that I do, and I thank God for her. I'm happy to see Pam after a long time. Pam did the makeup for her during our wedding back in the days. So, asante sana, Pam. May God bless you. Amen. It's a privilege to be here, and I thank God for the great manifestation of the power of God. And the prayers that were happening at the end here are very important. Kwa sababu juzi nilikuwa naendesha gari yangu kutoka hapa kwenda Morogoro. My family stays in Morogoro. Then, sijui from nowhere, I slept while driving. And I went ahead to crash. So, nimezinduka 3 meters away from the culvert. Then the only thing I did was just to turn. And I don't know how the car moved away from that culvert. So to be here is a miracle. So I thank God for that opportunity again. Hallelujah. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaomba kinyume na hizi roho za mauti na vitu vingine, truly, truly, truly nguvu ya Mungu inahitajika kutulinda na kutuepusha na haya, because the devil doesn't like what you're doing, doesn't like to see you moving forward, doesn't like you to have a meaningful life, a life that impacts other lives. Bwana asifiwe. Kwa namshukuru Mungu for that opportunity. Leo, we are going to cover very few things about how can we start the year strong. I am a certified John Maxwell leadership trainer and a life coach and a leadership expert. And I've been doing this for a long time with different organizations. I'm so blessed today. It's my first time to see Coach Lu ministering. I've been ministered. Thank you so much. Praise the Lord. How can we start our 2023 stronger? They say, all is well that ends well. We all know that statement. But also today, allow me to tell you, all is well that begins well as well. Praise the Lord. Wanasema ni vyema yale yanayoisha vyema. Lakini leo naomba nikuongezee statement kwamba hata lile ambalo linaanza vyema ni jema zaidi. Kwa tunapozungumza namna ambavyo unaweza ukauanza mwaka wa 2023. Amen. Bwana asifiwe. Yes, tutakwenda sawa. They say all is well that ends well, but I urge to you, all is well that begins very well. If you don't believe that, fikiria daktari ambaye anaanza upasuaji alafu akaanza vibaya, hali ya mgonjwa itakuwa mbaya. Kwa hiyo ni kweli yako yale ambayo ni vyema yanavyomalizika vyema mwishoni, lakini pia yako mambo kwenye maisha yetu ambayo ni vyema yakaanza pia vyema, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba medali au au zawadi hawapewi wale walioanza vyema, wanapewa waliomaliza vyema. Lakini haituzuii kuyaangalia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuhakikisha kweli tunaanza vyema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema ya kufika hapa na kuanza kuhudumu na ninyi. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, najua tumetoka kusimama, tumeomba, nami nimeomba vile vile, namshukuru Mungu. Naomba tusimame kwa dakika moja tu. Dakika moja au mbili, alafu tutaketi. Simama, jipe nafasi kidogo. Jipe nafasi kidogo. Ningepata ile flip chart pale ningefurahi sana. Ingekuwa kidogo tu kwa dakika chache kwa zoezi. Ningeomba mtu wa kunisaidia kufanya recording au mwenye notebook tu. Naam? Yes. Naomba mtu wa kurekodi. Ni kitu fulani tunakifanya kwenye notebook. Yes, nisaidie. Wangapi wanafanya mazoezi? Wangapi tunafanya mazoezi? Amen. We all exercise. We all jog. Okay, fine. Here is one thing. How many times can you jump in 1 minute? All right. I just want 5 answers ambazo zitakuwa loud, zinasikika. Sogea karibu hapa. Njoo hapa. Njoo, kimbia mara moja tu. Unaweza kuruka mara ngapi ndani ya dakika moja? Can you volunteer?
30.
30. Write her name and write 30. Okay, good. Another volunteer? Yes, ma'am. Would you say that quickly? Yes, thank you.
3.
She said 3. Can we have another mic that we can move around? She said 3 times in 1 minute. Okay. 3 more volunteers. Who else? Shout out. 15. Andika 15 ya madam pale. Good. Miriam can jump 60 times. Great. The last one? You say 80. Tumezipata hizi rekodi zao 80. Perfect. Now we are going to jump. At my count, just by anyhow, ruka tu. In 1 minute, tunataka tuangalie ni kweli tunaweza kuruka mara ngapi ndani ya hii dakika moja. I'm going to time. I will be your timer. Okay. Then we are going to take the records. Praise the Lord. We came here to take our life for the next level. Amen. And how we can start the year stronger. Amen. Who have a timer? I think it's messing up in my phone. You have the timer. Can you come here? So we're going to be together in this game. All right. Come quickly. Quickly. Thank you. It doesn't matter. As long as you really want to jump. Okay. So I'm going to time, all right? And then we are going to jump. Just 1 minute, and then we get seated, and then I finish. All right. 1. Are we ready? 2. 3. You can just do like me. 3, go. Count, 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 count. Just count your number. Make sure you jump. I want the final figure. With one leg or two leg, whatever. But the highest mark is going to be rewarded. In 1 minute, remember, keep jumping, jumping, jump, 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 jump. Yes, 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 yes. Lovely. Go ahead. How many times? Go ahead. Go ahead, go ahead, go ahead. Stop. Whew. All right, all right. Let's get fine. Let's get okay here. Let's get seated. Get some air. Okay, cool, fine. Praise the Lord. Tutulie tusikie matokeo. Okay. Come, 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 come. Great. I would like you, Janet, to get the answer from the first lady there who said, what was your highest mark you recorded? Yeah, after you jumped. How much? 71, right? 71. Mbele ya max yake. Mwingine, yes, the lady there. Yes, you said? Come, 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 come quickly.
Mpelekee mic haraka haraka, tunakomboa muda tukale, muda umeisha.
Nimejump mara 90.
90. Alisema 80. Okay. Mam. Ngapi? Mpelekee mic haraka haraka quickly. Miriam, prepare your number. I need your number.
65.
How much? How many times? 80, 80. Woo. 80. Perfect. Get who else? Yes. Get the number. 74.
74.
Can I get the results? She said 74. Thank you. Can we clap for this lady? Have you recorded all of them? Yes, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much. I will just use for a while. Asante. Hebu tumpigie makofi. Na tujipigie makofi kwa kuruka. Kwa sababu tunaangalia namna ambavyo tutauanza mwaka wa 2023 kwa ushindi na kwa nguvu. Bwana asifiwe. Okay. Mtu wa kwanza anaitwa Agnes. Alisema anaruka mara 30 tu ndani ya dakika moja. Sasa ili tuende sawa nisirudie, kwa maneno mengine unaweza kufanya kiasi gani ndani ya mwaka mmoja? Okay. Kwa hiyo huyu kama ilikuwa ni kazi ya kufanya mwaka mmoja, angeweza kufanya mara 30 tu vile alivyojipangia. Perfect. Grace alisema mara 3. Ameruka mara 65. Agnes ameruka mara 71, almost mara 2 zaidi. Grace sijui ni mara ngapi? 3 mara ngapi upate 65? Almost 20 times plus. Miriam alisema anaruka mara 60 tu. Ameruka mara 80. Hidaya alisema anaruka mara 80. Ameruka mara 90. Kuna mmoja ambaye madam alisema anaruka mara 15, ameruka mara 74. Imagine. Nisikilize sasa. Many, many times we sabotage ourselves with very low expectations of ourselves. Mara nyingi tunajiwekea malengo madogo kuliko uwezo na nguvu ambazo Mungu ametupa. Because this game should teach you and help you to remember you have an infinite potential to do big things. Una uwezo mkubwa sana ndani yako wa kufanya zaidi. Hakuna aliyetoka chini ya kiwango. Wote wamevuka lengo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambacho hamjui ni kwamba hamjaruka kwa dakika moja. Mimi nimesimamisha saa sekunde ya 30. Imagine. Just 30 seconds. Hatujamaliza dakika moja. Waliokuwa wanafuatilia with me, they've noticed ilikuwa ni very short. Sasa the results you've got times 2. Kumbuka kuna times 2 nyingine. Praise the Lord. Ukizidisha times 2 kwa Agnes kapata 71, tayari ni times 2 alichukua amejikadiria. Times 2 nyingine almost 142. But she was settled for just 30. Just 30. Kwa sababu she said in 1 minute 30 times. Bwana Yesu asifiwe. Kwa I wanted us to jump quickly ili uanze kufikiria kama umejiwekea vimalengo viwili vitatu kwa mwaka unaokuja, adjust your goals. They are too small. They are too small for the God you serve. They are too small for the potential that God has placed in you. So you really need to enlarge. Praise the Lord. Thank you for this wonderful notebook. Eh? God bless you. Asante. Hakuna mtu aliyeweza kufanikiwa kwa kujiwekea lengo dogo. Kama kweli tunataka kupiga hatua katika maisha yetu, katika shule yako, kuna mtu amejiwekea grade ndogo, mimi ni wa kupata wastani wa 60. Labda umekaa hapa. Kuna mtu kwenye biashara yake amesema mimi target yangu ya mauzo ni hii hapa. Kuna mtu amesema kwamba yeye discipline yake ya kujiongoza mwenyewe amejiwekea tu hapa. Lakini kumbe Mungu anakuambia una uwezo wa kufika hapa.
You haven't thought about it. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Are we all good so far? We all want the best 2023. When Coach Lou was teaching here, she spoke something about change the strategy. Akiwa na maana kwamba strategy ulioitumia katika kufika pale ulipofika, ukibadilisha utapata matokeo ambayo ni bora zaidi. Wangapi wote tumefika hapa, tumetoka majumbani kwetu. Mimi labda nimepanda gari, umepanda Bolt ya pikipiki, umepanda bajaji, kuna amekuja kwa ndege, with everything that you came up here with. Praise the Lord. Lakini what if, kwa mfano mimi nimekuja na taxi. Perfect. What if ningeendelea kukaa kwenye taxi mpaka sasa hivi? Lakini si imenifikisha kule napokwenda. What if nikaendelea kukaa pale? But I'm in the right place. But what if I could have stayed in the taxi? Vipi kama ningeendelea kukaa kwenye ile taxi? I want to draw the line. What brought you here will not keep you here. Kilichokufikisha hapa hakitaweza ukikitumia hicho hicho hautaweza kusustain hapa. The second one, what is keeping you here will not take you there. In other words, what gave you the job will not keep the job. What keeps your job will not promote you for the next job. Every level of your life requires a different version of yourself, a different strategy, namna na mbinu mpya na kila kitu. Kwa hiyo kuna mtu anatumia strategy ile ile aliyoitumia kupata kazi. Anashangaa kwa nini anafukuzwa kazi. Ameanza hii amefukuzwa. Ameingia hii amefukuzwa. Anashangaa, okay fine, hujafukuzwa, uko pale pale. Unashangaa kwa nini siwi promoted. Umekaa unakuja kanisani unaomba mpaka magoti yanachubuka. But strategy, ile strategy iliyokupa kushinda interview. Umeshapata interview, sema yes, nimepata. How can I keep what I've got right now? Nifanyeje? Mungu nisaidie, nipate mbinu gani ya kuitunza? Nitafute watu waliopata hii kazi tayari ambao wamesustain, wamekaa miaka kadhaa kwenye hii biashara, wanisaidie namna ya kuweza kusustain. Then haitoshi, kwa sababu baada ya muda umesha sustain, you need something else, you need to take another step for your life. Utafanya nini? Unahitaji kutafuta mbinu nyingine ya kukusaidia kuwa promoted, ya kukusaidia kuongeza mauzo. Praise the Lord. Kwa hiyo I really want you to think big as we think about 2023. Kile kilichokufanya ukasurvive 2022 will not keep you in 2023. Let me take you back. 2018, before COVID. Vile tuliishi 2018, hatukujua 2019 kuna kitu. Unashangaa ghafla, hey, siwezi salimiana na Janet. Natakiwa ni keep distance for a while. Nashangaa natakiwa nianze kutembea badala ya mimi I like hanging my car keys here. Nikagundua I have to add another sanitizer here. Si ndio? Kwa sababu every time I interact with a person I have to sanitize myself. Not only that, I realized I have to walk in my car with a box of mask. Kwa sababu I'm not stingy, I give rides to people. Tulikuwa tumeambiwa tusipee lift watu. Lakini nilikuwa natembea na mask kwa sababu ya kuendeleza. Generosity is one of my core values. Napenda sana kuwa generous. Kwa hiyo kwa sababu I'm generous, I kept that box of mask. And so, just in case I have to pick someone. Imagine unaendesha gari, unakuta mvua inanyesha. Utasema tumeambiwa tufanye social distance, tusimbebe huyu mtu wakati ni saa 4 usiku. So my box of mask help me. Unaingia kwa gari na kusanitize na kupa mask, keti pale, niko hapa, tunaenda. Praise the Lord. I'm trying to say every season requires a different strategy. 2023 is going to be a new season for you, for your business, for your job, for yourself as a person. Lazima ujiandae. Kwa hiyo nimekuja kushare na wewe tu kitu kimoja tu ili ujiandae. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu vinne tu na share na wewe. Vinne tu, wala sio vingi.
Uandike about the way you're going to start stronger 2023. Before I say those things, hizi phone zinanisumbua. Praise the Lord. Kuna watu wamekosea muamala kwenye akaunti yangu wakadeposit 4M wrongly. Now they wanted me to go out right now in the bank to verify it's me that I've received the cash and I have to authorize it back. I've authorized it by phone, but they're not aware. So they're still calling. I have to minister first. Bwana asifiwe. Growth doesn't happen naturally for most of us. Hatuwezi kukua naturally. Kwa hiyo tunahitaji kuzifuata baadhi ya kanuni za ukuaji. Sasa kama mwaka wa 2023 unataka kukua kimasomo, unataka kukua kibiashara, unataka kukua kwenye mahusiano yako, unataka kukua financial, amezungumza Coach Lu hapa. Amezungumza kanuni madhubuti. Mimi nitakuongezea zingine chache tu halafu nitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Okay, great. Number 1. Hii inaitwa kanuni ya makusudi. The law of intentionality. If you truly want to start your 2023 stronger, you have to be intentional about your growth. You have to be intentional about the steps you want to make. You must be intentional about every area you want to achieve. Everything kwenye biashara yako lazima udhamirie kwa makusudi. Ukikuta maji yanapanda juu mlimani, hayajafika yenyewe. Chini kuna pump. Nobody has ever succeeded in life. Ukamuuliza, why have you succeeded? How did you get here? Alafu akwambie, hey, God is good. Hey, I just got up, imagine I'm here. Praise the Lord. Even me getting to a certification, I had to pay almost 5,000 USD to get the certification for John Maxwell, to be here, to stand right here. Everything should be intentional. Bwana asifiwe. Lazima uamue kuweza kukua. Now, there are a few things that are holding us from growing. There are traps that are holding you from growing. I want you to identify those traps. I'm going to mention for you quickly. We said growth is not natural. You have to be intentional about your growth. You have to be intentional about how you want to be stronger for the next year. Katika biashara yako, katika mahusiano, katika kazi, popote. Yaani useme leo, mwakani mwezi wa 4 nataka nipandishwe cheo. Na uanze kufanya kazi ya kukufanya upandishwe cheo. The assumption gap, andika. Assumption au kudhania. Yaani umekaa unasema mimi nadhani nitakuwa tu automatic. Like, I think I will grow. Come Monday, Tuesday, Wednesday, January, April, nimekuwa. Praise the Lord. So the assumption gap, mtu ana-assume kwamba atakuwa tu naturally. Hapana. Kwa hiyo watu wengi wamekaa wakisubiri kukua. Mwisho wa siku haukui katika mauzo, haukui katika biashara, kwa sababu unaassume, unasubiri. Mtu anayeassume au anayesubiri kukua, maana yake ni kwamba hafanyi chochote, hatumii nguvu, hawatafuti watu waliofanikiwa akajifunza kwao, hatafuti mentors, hasomi vitabu. Imagine unaweza ukakaa mwezi hujasoma hata chapter moja ya kitabu, alafu unataka kukuza mafanikio yako ya kibiashara, hujatafuta hata kitabu cha kuongeza mauzo ukasoma, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo assumption gap, ukiassume utakuwa tu, hautakuwa. Namba 2, knowledge gap. Inafanana na ya kwanza kidogo. Kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. People says, I don't know how to grow. Sijui nitakuwaje. Tunaishi kwenye information era. Kila kitu kipo Google. Ukigoogle within 2 minutes umepata everything. Ukisoma kitabu umepata everything. Ukimtafuta mtu aliyefanikiwa amekuelekeza, umefanikiwa. Kwa knowledge gap imewafanya watu wengi they are stranded. The third trap or the third thing that holds you from growing intentionally, the fear of making mistakes. Kwamba I'm afraid if I open this business nitapata hasara. I'm afraid nikianza kufanya hiki kitu ambacho kina maana kwangu nitashindwa. Kwa because of that you're not making any progress. Usiogope kukosea.
In fact, if you truly want to be successful in life, mistakes are your best friends. Bwana asifiwe. Makosa ni rafiki wako mkubwa. There is a statement we use in John Maxwell, and it's actually a complete model. Tunawafundisha watu kwamba sometimes you win, sometimes you learn, you don't lose. So cancel the word lose or loss with learning. Sometimes you win, sometimes you learn. Ukifanya biashara, ukichukua hatua, isipokuja kama ulivyodhani, haujapata hasara, provided umepata muda wa kukaa chini na kureflect na kujifunza pale ulipokosea. Praise the Lord. So that one should be in your mind. Sometimes you win, sometimes you learn. Don't be afraid of the mistakes. I've heard people asking successful people somewhere huko, I'm planning to open this business. What mistakes should I avoid? And there was one guy who said, the best mistake you can ever avoid is the mistake of avoiding making mistakes. Yaani kosa utakalolifanya ni kosa la kuepuka kufanya makosa, kwa sababu hautajifunza. Mtu anayekosea maana yake anajaribu. Mtu anayekosea maana yake anajifunza. Bwana asifiwe. Unajua, the last gap, and then we move for something else. The comparison gap or trap. You don't want to do that because you think others are better than you. You think someone else is better. I'm a certified coach. So for me, I would say, hey, I'm not doing coaching because Coach Lou is more experienced, is the best. As far as I'm concerned, she's a mama pastor and a upako. So how can I compete with mama pastor? Praise the Lord. Now, I'm trying to use it as an example. Comparison gap. So kama kuna kitu unataka kukifanya, stop comparing yourself. Kwa sababu hii, your dream is unique. Your gift is unique. Here is my definition of a genuine dream. A genuine dream carries two things. Carries your potential and your purpose. Your potential plus your purpose gives you the right dream, genuine one. So in the things that you know you do them and it is your dream, don't compare it to someone else, hata kama vinafanana, kwa sababu wewe umekuwa empowered na equipped differently and uniquely kabisa. Na inaweza ikawa kusudi lako ni jingine kabisa katika hicho hicho kitu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So here's what happens when you compare yourself with another person. Three things. Cha kwanza, ukijilinganisha na mtu ambaye amekuzidi sana, utajisikia wewe ni inferior, weak, and you lose the energy to take the next step. Usijilinganishe na mtu. Ukijilinganisha na mtu ambaye unajua umemzidi sana, ukasema as long as mimi niko 1 2 3, huyu yuko. Ukishaanza kuwa na hiyo mindset, we say the fish rots from the head. Ukishaanza kuwa na hiyo mindset kwamba fulani nimemzidi, inakukamata comfort zone. So you don't see the need to stretch kwa sababu you don't have a competition. Kwa ukijicompare na kujilinganisha na watu wengine ambao unadhani umewazidi, unakosa nguvu ya kustretch. But, right, but number 3, when you stop comparing yourself to mtu uliyemzidi au ambaye anakuzidi, unapata energy ya kustay focused na malengo yako na kufanya kwa kujiamini mpaka ufike, kwa sababu the only person you are comparing to is your yesterday's person. Bwana asifiwe. Kwa stop comparing yourself. Stop thinking about what other people are thinking about you. Usijilinganishe. Don't think they are thinking you're weaker. Don't think they think you're not good enough. Kuna kanuni moja inaitwa 18 40 60 rule. Allow me to say that. 18 40 60 rule this way. When you are 18 years old, you are so worried about what other people are thinking about you. So worried, unaogopa na kuwaza vile watu wanakufikiria wewe. Katika kila kitu unachokifanya, vile unavaa, vile unaongea, vile unakula. Ukifika 40 years old, you don't care about what others are thinking about you. That's why we say life begins at 40. Kwa sababu kama nina plani yangu nimefika 40, nitafanya whether unapinga haupingi. Kwa sababu ukuaji wangu umefika. When you reach 60 years old, you realize no one was even thinking about anything in your life.
Praise the Lord. When you are 60 years old, you realize nobody was paying attention. Nobody was worried about you. Nobody was worried about your gift, your strength, whatever. So why do you have to wait until you're 60 to realize that? So through God and the way He has equipped the people and speakers and teachers and trainers and coaches, we let you know of that. It has been researched and proved. Wewe jiangalie siku unaenda kwenye harusi. Tomorrow is Ruben and Max's wedding. They are my best friends. I'm going to be there if God wishes. When you prepare yourself for the wedding, you look carefully in the mirror. I look at my wife when she prepares. She takes hours. And she's a makeup artist, by the way. So you can imagine a makeup artist. Siku moja nikamwambia, twende, akasema mimi nawapamba maharusi alafu nitoke hivi. Hapana. She took 2 hours plus. Sasa, siku ya harusi, everyone is concerned about how he or she looks. So who is worried about you? Wewe siku ya harusi nenda tu fresh, simple. Hakuna hata atakayekuangalia kwa sababu huyo anayekuangalia anajiangalia, anafikiri hivi Coach Leo anasema nimependeza. Hivi Madam Dorothy anasema nimependeza. So no one is really thinking about you. So the comparison gap is not good. So don't compare yourself with anybody. So we finished the law of intentionality au kanuni ya makusudi with this statement. Kuna watu wanasema kuna watu wana bahati kwenye mafanikio ambayo ni sustainable. Mafanikio yanayodumu sio bahati. Ukitaka biashara yako ivuke kwa watoto wako, hautegemei bahati. Ukitaka kufaulu kwa flying colors, hautegemei bahati. Nilipokuwa primary school, I was the best in one of the subjects. The entire region will come, the school of that region, say Upanga compared Changanya Kariakoo, and I was in Kilimanjaro. So I was the best. The other students will come and we sit, we discuss. Sikuwa hata na muda wa kupitia notes in that subject. I was using it to teach, to teach, to teach, and I had the best grade in that subject. Watu wengi wakafikiri mimi nilikuwa na bahati. Sikuwa na bahati. Yaani nilikuwa na kariri vitu vingi, nasoma. Kwa sababu ya hasira moja tu, nilishakuwa mtu wa mwisho darasani. When my parents wanted me to be the best, the first in class. So when I was starting my primary school, they say you have to be the first in every exam that you do. I was little, so I understood I have to finish every exam the first to be the first. So I did that for all 6 exams. I was coming out first. Huu mtihani wa pili ambao nilikuwa naenda kusubmit, kuna rafiki yangu alikuwa anaenda kupeleka mtihani wake wa kwanza. Nikagundua natakiwa niwe mimi wa kwanza, nikaruka kwenye dawati, nikampita, nikapeleka. Matokeo yalivyokuja kutoka, I was the last. I was number 133 out of 133. But when I was given the report, here's the magic. They were sealed, eh? So I hold it, I ran home. Mama, nimekuwa wa kwanza. Mama, nimekuwa wa kwanza. Genuinely. Alivyofungua akasema, umekuwa wa kwanza? Hakusema kitu, akasema ngoja baba arudi jioni, pia nitampa. So when my dad came back, na unisikilize kama wewe ni mzazi hapa, hii ina funzo kwako. When my dad came, nilichapwa ule usiku, I will never forget. Nilikuwa nimevaa shati kama ya orange. Small, I was a little boy, kama ya orange. Then 2 days later I was crying and I was saying like, Mom, mliniambia niwe wa kwanza. Na kila mtihani nimekuwa wa kwanza. Alafu mmenichapa kama mwizi. I remember these words. Then my mom realized nimeelewa tofauti. Nilielewa niwe wa kwanza darasani, niwe wa kwanza kumaliza mtihani. Nikamweleza, my mom was crying after she realized that. Ndio akanielewesha kwamba kuwa wa kwanza sio kumaliza wa kwanza mtihani. Lazima uhakikishe umefanya vyema, hata ukitoka kwenye chumba cha mtihani wa mwisho, you can still be the best. So from that I started being very powerful and ambitious, and I got it. Praise the Lord. I want to say, good preparations plus the right attitude plus an opportunity plus the right action equals to bahati or lucky.
Maandalizi ya kutosha jumlisha mtazamo chanya katika kile unachojiandaa kwacho, ukijumlisha fursa ulioipata, ukajumlisha kuchukua hatua stahiki kwa wakati, hiyo ni sawasawa na neno bahati. Kwa sababu fursa inapojitokeza is too late to prepare. Kwa muda wote jiandae. Kwa ndio maana leo tunazungumza how can we start 2023 stronger. Kuna watu wanasubiri 2023, kuna watu wanajiandaa na 2023. Wewe uko wapi? Kama uko unaisubiri, tunashukuru, tusubiri nje, muda wa chakula utafika, tutakula, tutaenda. Wanaojiandaa tubaki. Praise the Lord. So no growth is accidental. Kwa leo nataka to move from sitting, waiting, expecting to grow, tuhamie upande wa kuchukua hatua stahiki kuweza kukua na kupiga hatua pale tulipo na kuwa na mwaka ambao ni bora. Kuna tofauti tatu za watu ambao wanasubiri kukua na watu ambao wanatengeneza mafanikio yao. Tofauti ya kwanza, mtu ambaye anategemea tu accidental growth au akue tu. This person waits for the growth to happen naturally. This person waits. Then the intentional growth oriented person takes responsibilities to grow kwa kujifunza, kwa kutafuta semina, kwa kuchukua hatua, kuhakikisha kile anachotaka kiongezeke kinaongezeka. Tofauti ya pili, mtu ambaye anategemea accidental growth anategemea good luck au bahati nzuri au bahati nasibu. Mtu ambaye yuko oriented na ana makusudi ya kukua, basi huyu hapa anajitegemea kwenye nguvu, kazi kwa bidii, hard work to get there. Depends on hard work. Praise the Lord. Praise the Lord. An accidental growth oriented person also thinks like a victim. Mtu anayetegemea kukua tu automatically anawaza kama victim ni nani? Kama mwathirika au kama muhanga. That can be the best translation. Lakini mtu ambaye anadhamiria kukua anawaza kama mtu wa kujifunza. Like you think like a learner. You learn every day. You use everything that is in front of you to teach you something. Praise the Lord. Kwa sababu ya muda, I'm not going to talk about that. The victim mindset and the victor's mindset. Kwa sababu hiyo inazungumzwa vizuri kwenye accountability, personal accountability. When I speak about personal accountability, kuna watu wawili. Kuna victims na kuna victors. Victim wana tabia nne. Victim, tabia ya kwanza au ngazi ya chini kabisa ya uwajibikaji kuhakikisha mambo yao yanakuwa bora, anatoa excuses, visingizio. Kwa nini haukui? Kwa nini hauongezi biashara? Kwa nini haufaulu? Una visingizio. Ni mwalimu hafundishi vizuri, ni mwalimu hayupo darasani, ni wateja hawapo, naona bidhaa haziendi, hizi bidhaa ni mbaya. Ana visingizio. Tabia ya pili, analaumu. Yaani kama wewe ni mtu wa kulaumu, hili kosa ni mume wangu amenisababishia, hili kosa ni dada yangu, hili kosa kama baba angenisomesha nisingekuwa hapa leo. Come on, kukuzaa tu inatosha, tembea mbele. Kukuzaa tu inatosha. Come on, go ahead. Praise the Lord. Ya tatu, anakaa na kusubiri. Huyu ni mtu ambaye anapata tatizo, alafu ukimwambia sasa unafanya nini kusolve tatizo lako, anasema tumsubiri Bwana, namngoja Bwana. There are times you're thinking you're waiting for the Lord, but the Lord is waiting for you to take some actions. Bwana asifiwe. Victors ana tabia ya mshindi wa kwanza, ya kwanza, ana accept hali yake, anajikubali kwamba okay, mauzo yangu sio mazuri, hili ni kosa langu mimi. Kama kuna kitu kitafanyika basi ni mimi nitakifanya. Tabia ya pili, analimiliki. Kuna kukubali alafu kuna kumiliki, kwamba hiki ni cha kwangu, zinafanana kidogo. Halafu ya tatu, anaanza kutafuta ufumbuzi wa hali yake. Bwana asifiwe. Thinking about the law of intentionality for your 2023 au kanuni hii ya makusudi kwa wewe kuwa na mwaka wa 2023 ambao ni bora katika eneo lako, tenga muda leo. Alafu jaribu kuangalia maeneo ambayo unataka kukua.
Jaribu kuorodhesha vitu ambavyo unataka viongezeke kwa mwaka unaofuata. Tumecheza ile game ya mwanzoni tukaona mara nyingi tumejiwekea malengo madogo. Kama ulikuwa umeseti malengo ambayo ni madogo, hebu adjust. Kaa chini, hebu unajua wewe uzuri ni kwamba when I'm in a Christian setup nakuwa huru zaidi compared nikiwa kwenye secular world. Sisi hatufanyi, anayefanya ni Bwana. Usimlimiti. Weka, kama ndoto yako haikutishi ni ndogo sana. Kama ndoto yako inakutegemea wewe peke yako kulikamilisha ni ndogo sana. Kama katika malengo yako ya kukua hakuna sehemu unashawishika kusema kwa hivi nisipofunga na kuomba, nisipomtafuta Coach Lu, nisipomtafuta Coach Dennis tukafanya kazi, sitatoboa. Kama haujafika kwenye hiyo step, fikiria kuadjust. Kwa sababu leo ni dogo sana, kwa sababu wewe umejisetia kile kitu ambacho kipo kwenye comfort zone yako. Praise the Lord. Kanuni ya pili. If you truly want your 2023 to be stronger and much bigger, the law of awareness. You must know yourself very well to grow yourself. Lazima uweze kujitambua vizuri wewe ni nani ili uweze kuongeza thamani kwenye maisha yako. Na ujitambue kivipi? Sio utambue jina lako. Lazima uwe na direction maalum kule ambako unataka kwenda. Kama kijana, kama mwajiriwa, kama mtu aliyepo kwenye mahusiano, kama mfanyabiashara, katika vipengele vifuatavyo. Lazima uzijue nguvu zako. Be aware of your strength. The second, be aware of your weakness too. Be aware of your interest. Wewe unapenda nini? Kuna mtu ukimuuliza hivi unapenda kitu gani? Hata mimi sijui aise. Wewe kweli hauna favorite, hauna choice. Hakuna kitu ukisikia unashtuka. If I hear about swimming, oh my goodness. Nasimama kwa sababu I love swimming. And your opportunities, fursa zako zinazokuzunguka pale ulipo ni zipi? Kwa lazima ujue nguvu zako, lazima ujue madhaifu yako, lazima ujue wewe unapenda nini, na lazima ujue wewe una fursa gani ambazo zinakuzunguka. Kwa sababu watu wengi wamezungukwa na fursa lakini hawajui kama ni fursa. Kwa maana hiyo hawawezi kuzitumia. They are not aware of the opportunities that are around. Kuna mtu anapata access ya kukaa na mama mchungaji. Nikipata fursa ya kuwa nakaa na huyu mama kwa wiki tatu tu straight in a row, I'll be different. Ila kuna mtu ana access ya watu fulani wazuri tu, lakini anachokijua tu yeye ni kupiga salamu, story, kwisha. Ukitafakari umezungukwa na watu ambao ni potential. The Bible says when you are invited to sit in a table with the king, know how to open your mouth. Kuna watu wamekaa na fursa nyingi lakini hawazitumii. They are taking it for granted. Kwa lazima ujue wewe unataka kufanikisha nini katika maisha yako. Watu wanaokuzunguka wana uwezo gani? Rafiki zako wana nguvu kiasi gani? Wewe unachojua kwa rafiki zako ni kutoka nao auti. Unachotafuta kwa rafiki zao ni wakupe labda, bwana naomba uniongezee kitu fulani, lakini they have got strengths. Na hiyo inakuwa ni opportunity ya wewe kupiga hatua. Bwana asifiwe. To reach your full potential, you must know where you are and where you want to go. Kufikia mafanikio sustainable, mafanikio halisi, lazima ujue sasa hivi tunavyozungumza hapa uko wapi, alafu unakwenda wapi. Bwana asifiwe. Mfano mzuri ni nenda pale airport, kasema naomba ticket. Naomba ticket. Swala la kwanza utaulizwa ticket ya kwenda, ticket ya kwenda. Mungu naomba unibariki. Nikubariki kitu gani? God bless me. The Bible says God will bless the works of our hands. Lazima uwe na kitu ambacho Mungu atakibariki. Sasa lazima wewe uweze kujua wewe uko wapi kwa sasa hivi. Lazima uwe na ile honest feedback ya kwako mwenyewe. You must have that personal awareness kwamba sasa hivi niko hapa. Sasa nataka kwenda pale. Mwana mpotevu alisema sasa hivi nakula na nguruwe, nakula na mifugo, wakati nyumbani kwa baba yangu kuna watu ambao wanakula na kusaza.
Akasema nitarudi kwa baba hata anihesabu kama mtumwa. This guy was clever. Japo hakujua upendo halisi wa baba yake, lakini at least alijua yuko wapi na anataka kwenda. Sasa hivi uko wapi na unataka kwenda wapi? There are three kinds of people when it comes to direction or where they are in life. There are those people who don't know where they are or what they want to do. So these are very confused because every time they don't know, so they are confused. The second type, there are those people who know what they want and where they are supposed to be, but they don't do that. So these people are frustrated kwa sababu wanajua wanachotakiwa kukifanya, lakini hawakifanyi kwa sababu ya procrastination, kugairisha mambo na hiki na hiki. Unasikia anakupigia story, yani mimi ningekuwa pale, mimi mwaka huu ningekuwa na gari, mwaka huu ningekuwa nimejenga, mwaka huu ningekuwa nimefungua biashara ya pili. Lakini these people are not taking any actions because they know where they're supposed to be, but they don't take any action to get where they have to be. So they are waiting for growth, they are waiting for something to come in a magic to take them. Number tatu, there are those people who know what they want and where they want to be, and they go ahead and do that. And these people are very fulfilled. Sasa wewe katika hawa watu watatu utabidi uchague wewe uko wapi. Uko frustrated, uko confused, au uko fulfilled? Wote tunataka 2023 tuwe fulfilled. Kama unataka 2023 kuwa fulfilled, nimezungumza kitu cha kwanza. You must be very intentional about your growth. Uwe na makusudi na udhamirie kukua. Mbili, lazima uwe aware na wewe mwenyewe, kwa sababu you must know yourself very well to grow yourself. Lazima ujue wewe yani kama unataka kupika chakula, ujue mimi sina chumvi. Chumvi ipo kwa nyumba fulani, uifuate chumvi. Lakini kama haujui una upungufu wa chumvi, utawezaje kwenda kuomba chumvi? Praise the Lord. Lazima ujue nguvu yako. Mimi nina nguvu kiasi gani? I work and I lead a team. I teach leadership. And there is a module in leadership we say, don't take your ducks to Eagles school. Because these two things, when you take your ducks to Eagles school, two things will happen, all three. You will frustrate the ducks because they get into the Eagles club and they find the eagles are flying while ducks swim. But also you frustrate even the eagles because they are getting colleagues who swim, they don't believe in flying. Uwapange watu katika areas of their strength. Ukijua nguvu yako iko wapi, utaenda kucompete na watu wa kufanania na hiyo nguvu yako. Bwana asifiwe. There is nothing wrong with the duck and there is nothing wrong with the eagle. Praise the Lord. Lakini ukifahamu nguvu yako itakusaidia. Bwana asifiwe. Okay. Having your 2023 very strong. Here are the few things. Here are the few questions I want you to write down and ask yourself. The first one. Do you like what you are doing now? Or do you like where you are right now? Unapenda pale ulipo sasa hivi? Au unakifurahia kile kitu ambacho unakifanya sasa hivi? Kama haufanyi mazoezi, kama hausomi, kama haujijengei discipline ya kufika kule ambako unakwenda, are you happy with that? The second question. So if you don't like what you're doing right now about your life, so what would you like to do? It's the second question. You have to answer it at your own time at home. Again, because growth is not accidental. The third question to ask yourself, if you truly want to grow, can I do what I would like to do? I would like to be a pilot, but I don't know how to take a plane off. I can't. I can't. But can you do what you really want to do? Kwa sababu kuna watu ambao wanataka kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Kuna watu wamejiwekea malengo ambayo yanategemea watu wengine 100%. Kuna mtu ameweka lengo la kibiashara akitegemea fedha kupata kutoka kwa mjomba.
Hizo ni malengo ambazo haziko realistic. Una uwezo wa kufanya kile ambacho unataka kukifanya. The fourth question. So, do you know what to do so that you can do what you want to do by 2023? Kwa sababu lazima uwe na awareness ya kutosha, lazima uweze kuchukua action ambazo ni proper, lazima uwe accountable. Coach Lu amezungumza kuhusu kuwa na accountability partner. Lazima uwe na sehemu ya kwenda kujicommit. Mimi kwenye baadhi ya malengo yangu, I say my wife is my partner. Kwenye baadhi ya vitu ambavyo nataka kuvifanya, waga naenda namwambia mke wangu, kwa mwezi huu nataka kufanya kitu fulani. Serious? Ah, wewe unasema tu. Then anani hold accountable. Si ulisema kwamba mwezi huu hautafanya hichi? Si ulisema mwezi huu hauta spend hela kwenye kitu hichi? Kwa you must be having an accountability partner. Bwana asifiwe. Praise the Lord. The fifth question. Do you know people who do what you would like to do? Kwa sababu hautafanikiwa mwenyewe. Hapa kuna watu ambao wamekuzidi experience kwenye hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa. Kuna watu ambao wamekuzidi uwezo katika hilo eneo ambalo unataka kufanikiwa. Lazima uweze kufahamu hao watu kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakapoacha kuwachukulia watu for granted. Na ukiwapata hao watu ambao wanafanya vyema kwenye hilo eneo lako, haya ni mambo ya kufanya. Kuwa committed, be consistent, be creative, be purposeful, be reflective and be grateful for them. Kwa sababu ya muda. Wakati naanza mwanzoni, niko full certified. I have everything as a coach, as a trainer, as a speaker. Nikasema sasa naanzaje? Nikaanza hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lakini katika kuanza hauwezi kuanza tu hivyo hivyo, lazima uanze kwa mkakati. Nikamtafuta Chris Mauki, Dr. Chris Mauki. Alikuwa very busy. Kwa sababu anafanya kitu anachokifanya vizuri zaidi. Na amenitangulia na ana experience. Nikamuinda, nikamuinda, nikamkosa. Nikaja kusikia yuko Morogoro. Mimi napoishi ni almost 200 kilometers from where he was. Nikawasha gari, nikatia mafuta, nikampigia simu kwanza, nikamwambia, "Doctor, mimi naomba leo hawa waliokualika kwenye hiyo training yako, chakula chao cha usiku leo usisumbukie. Mimi I will give you dinner. I need time with you." Kwa sababu ratiba yake yote imeshona, hakuna mahali pana gap la mimi kukaa na yeye 2 hours kuongea. Akasema okay. Nikaona kama ana wasiwasi hivi. Nikamwambia chagua hoteli ambayo unataka tuende tukapate hiyo dinner. Akachagua one of the best hotel in Morogoro. Nikamwambia I'm coming. Saa fulani tukutane. Nika drive, nikaenda. Kufika naye akafika. Ana haraka kweli yani. Ndio maana nikasema hapa be creative, be purposeful, be grateful and be committed, kwa sababu hawana muda wa kupoteza watu waliokutangulia. Watu waliofanikiwa hawapotezi muda. Alivyokuja mimi nilikoponea na ninapomshukuria Mungu ambako yeye hakufurahi. Ni alipouliza chakula, akaagiza kile anachokipenda, akamuuliza yule mhudumu, kitakuja baada ya muda gani? Yule mhudumu akasema 45 minutes, 1 hour. Akasema you're too slow. Mimi kimoyomoyo nasema yes, I'm getting 1 hour to spend with him. Kwa hiyo nikatumia ile 1 hour kupiga naye story mpaka muda chakula. Mimi nikawa kimoyomoyo naomba si chakula kichelewe ili niweze, kwa sababu tunasubiri chakula hawezi kuondoka. Na nimeshalipa, yani it's the favorite dish ya kwake. Ile mbinu ya Esther ya kutumia chakula na mimi nikatumia kwa Chris. So nikapiga story zote na Dr. Chris, nikamuuliza maswali yote ya msingi, nilikuwa nimejiandaa for 3 weeks kuonana naye. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza hili hapa, anafunguka naandika tu, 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 tu. Nyingine nikarekodi kwa simu. Nikatoka hapo nilifanya analysis ya ile speech ya masaa lisaa moja plus kwa karibu siku 3. Do you know people who do what you want to do? Na uwatafute. Praise the Lord. Kwa hiyo kutokea hapo mpaka sasa hivi he is my mentor. I can say proudly Dr. Chris Mauki is one of my great mentors, and in fact kila kitu ambacho anachokiposti waga akiangalia, akiona fault waga anakuja DM kwenye page yangu ya Instagram Coach Dennis, Underscore TZ anakuja DM kuniambia, mdogo wangu, hichi ulichokiposti ondoa. Straight. Anakuja WhatsApp ananiambia, Dennis, hichi ulichokiposti ondoa. Au hii ulivyoapia sio. Kwa sababu ni mentor, ni mtu ambaye amefika mbali, nasikiliza na implement, tunaendelea mbele. Kwa tafuta mtu ambaye amefanikiwa katika hilo lengo ambalo unataka kulifanikisha kwa mwaka unaofuata, na utafute namna ya kuengage na kuconnect na yeye ili uweze kupiga hatua katika ile kitu ambacho unataka kukifanya. Otherwise you will never make it. Praise the Lord. The second one, the sixth question ambalo sitalielezea sana kwa sababu nimelielezea kwenye hii point iliyotangulia. Will you be able to pay the price to get what you really want? Are you willing to pay the price? Praise the Lord. Uko tayari kulipa gharama? Watu wengi wanafikiri gharama ni pesa. Lakini gharama sio pesa. Gharama sio pesa peke yake. Uko tayari kulipa gharama kufika kule ambako unataka kwenda? Nataka niende kwenye kipengele cha mwisho hapa. I mean, kwenye hii point. Gharama sio fedha peke yake ambazo unapaswa kulipa ili ufanikiwe. Gharama ya kwanza ambayo inabidi ufikirie kuilipa, time with your family and your friends. Time. Kuna muda ambapo ulipaswa kukaa na familia yako na mkeo na watoto na baba na mama, utatakiwa kuwa library unasoma. Utakuwa tu pale nyumbani lakini umejifungia chumbani unasoma juu ya kile kitu, ile kanuni. Kwa umesacrifice muda ambao ulikuwa uspend na some of your friends and your family members ili uweze kugain. Kwa kuna cost ya muda. Are you willing to pay and to have the discipline? If you won't make it, you won't make it. Your 2023 will be average. Kwenye taasisi ya John Maxwell, Dr. Dorothy anamfahamu vizuri sana John Maxwell. As a certified member of the John Maxwell organization, in fact, if we are very few in the country, and I think I'm among the young ages in the country, by the grace of God. John Maxwell kwenye convention moja alisimama akasema, hauruhusiwi kutamka neno average in your life. You don't need to be average. Lazima uweze kufika mbali. So if you don't want to be average, you must be willing to pay the price not to be average. Price ya pili ya kulipa, dealing with the criticism. Dealing with the criticism. Hii iko pande mbili. There is dealing with the criticism kwa watu ambao wanakuzunguka tu na watu ambao wanashindana na wewe. Lakini there is dealing with criticism from the people who matters to you. Unafanyaje pale ambapo unakosolewa na mtu wa maana sana kwenye maisha yako katika lile jambo ambalo unataka kulifanya? When someone who is very close to you says no to something that you deeply believe that you can do that, and you are passionate to do that, and you know you are equipped to do that, and you know your idea will make it. Lakini kwa mawazo yake akasema kwamba wewe hauwezi kufanya. Kwa sababu there are four reasons that make people not to achieve their dream. Praise the Lord. Four reasons. I know many friends with me, with their dreams, but most of them are not achieving their dreams. Why? I'll just mention. Ya kwanza, discouragement from other people around them. You cannot do this. Number two, failure. I mean, the fear of the past mistake is holding them from going again, doing it again. Number three, comfort zone. Number four, fear of yourself. You fear to start again. Sasa hii criticism kutoka kwa watu wanaokuzunguka ambao ni wa maana ni ya muhimu sana. Pale ambapo unaambiwa hichi kitu wewe hauwezi kukifanya, unafanyaje? I remember back in the days, it's tight and tough. When I was marrying, I had a challenge. I've been in a relationship with my wife right now for like 4 years. Then all over the sudden, My parents said no to the girl. So nilivyokuwa naenda kumtambulisha Jenny, it was not allowed for the first time, second time, the third time. I told my mom, imagine I have a sister of mine. Say, imagine our sister amekaa kwenye relationship na mtu 4 years, alafu leo hii anaenda kumwacha with no reason. Huyu binti atajisikia, if my sister tells you that story, utafeel aje? She never answered. My mom matters a lot to me. But alini criticize katika ile situation. But I knew why she did that. Because by then, alikuwa kwenye ministry fulani ya prophetic ministry. And then the prophet was saying, I see your son with someone who is not right. But it was completely demonic. So that was the influence. It's not that my parents were trying to control me, no. But right now they are fully delivered. We are all good. We are all, you know them, they are all good. Praise the Lord. Lakini by that time, kama nasema ni kwa neema ya Mungu, lakini pia nasema ni king'ang'anizi changu. Dealing with the criticism from someone that matters to you is not easy. Nilispend almost a year without talking properly with my father. Because my dad would tell me, we have met these girls here. Are you still with your girlfriend? Are you still with your fiancé? Say, yeah, we are still. Jesus is Lord and we're about to get married. Lakini muda huo sijui plan za kuoa zitakuwa vipi. Lakini kwa neema ya Mungu they came to understand that. So the same applies in your goals. What do you do when people that really means a lot to you criticizes you on something that you know is right? Kwa sababu mimi I was happy, nilikuwa na amani kwamba this is my blessing. My wife is my blessing. I've prayed, I know she is going to help me in my destiny. I know. And ukiangalia maisha yangu kwa sasa hivi, she is doing a lot. Katika malengo yako ujiandae. 2023, prepare to deal with the criticism from people that matters. Unajua hata Yesu alimkemea Petro, get behind me Satan. Kwa jibu la mtu anayemata kwake, alisema wewe uko hivi bwana. Sema no. Praise the living God. So get prepared for that. So the law of awareness is finished. The third, I think I'm going to finish with that, though I prepared four, and for the sake of time, I'm finishing with the last law. Can I say that? Really? Hey. Bwana asifiwe. The third important thing, if you truly want to make your 2023 the best year, kama kweli unataka kupiga hatua katika masomo yako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika mahusiano yako, kanuni ya tatu ambayo nataka uizingatie vizuri 2023, Mungu akikupa uzima. It's the law of the mirror. On the other side, wewe usiandike law of the mirror, andika be positive about yourself. The power, have a positive self-image of who you are. Hiyo utaelewa kwa urahisi. You must see value in yourself to add more value to yourself. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujione wewe ni wa thamani ili uweze kuongeza thamani kwenye maisha yako. Sasa katika hii ya mwisho hii ambayo naimalizia, I'm going to, because for the sake of time, I'm going to mention 2 or 3, 4 statements about that law. Have a positive self-image. Ni kweli watu wanasema wewe hauwezi kufanya hicho ambacho unataka kukifanya. Ni kweli watu hawaamini wewe una uwezo wa kufanikiwa. Sawa. Ni kweli wamekwambia you're not good enough. Sawa. Wewe je, unasemaje? Ni kweli watu wanasema kwamba wewe sio mzuri katika hilo eneo. Unaporudi nyumbani kwako umeketi mwenyewe chumbani, wewe unasema nini juu ya wewe mwenyewe? Praise the Lord. If you truly want to be successful and make and start your 2023 stronger, you must have a positive self-image about yourself. Why? Here's the truth. If you want to be successful in life, You will be successful if nobody believes in you. Okay? If nobody believes in you, but you believe in yourself, you will be successful. But if everybody believes in you and yet you don't believe in yourself, you will never succeed. Yaani, sisi hapa wote tukiamini kwamba Miriam anaweza kufanikiwa, kama yeye Miriam haamini ana uwezo wa kufanikiwa, hatafanikiwa. Lakini kama sisi sote tutasema Miriam hawezi kufanikiwa, na yeye ile hali anajua ana nguvu na uwezo wa kufanikiwa na ana mtazamo chanya juu ya hali yake na kile anachotaka kukifanya, Miriam atafanikiwa. Praise the Lord. Number 2, how you see yourself determine how you see others. Vile unavyojiona wewe inaamua vile ambavyo unawaona hata watu wengine. Unakuta mtu anasema yule fulani yule ni mbaya, lakini wewe ni mbaya. What you see about yourself reflects and determines how you view others. Kuna mtu hajiamini, kwa anafikiri wengine wote hawajiamini. Kwa anaona kila mtu hajiamini, kumbe sio. How others see yourself and express themselves about you determines also how you see yourself. Watu wanakutreat vile unavyojitreat. Watu watakuona vile unavyojiona. Anza kutengeneza positive self image. Anza kujiambia maneno positive. Anza kujikubali na watu wengine watakukubali. Praise the Lord. And then I'm finishing with how you see yourself determines your future. Ukijiona hauwezi, na wengine watakuona hauwezi. Na usipoamua kuweza, basi hautaweza. Kwa hiyo if you truly want to be successful 2023, have that positive self-image. Nilifundisha, hii ni topic nzima, nimezungumza kwa ufupi tu. Nilipata bahati ya kualikwa na ofisi ya Rais na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kufundisha madiwani na baadhi ya wabunge wa viti maalum wa mkoa huu wa Dar es Salaam kwa habari ya positive self image peke yake, namna ambavyo wanavyojiona wanapoanza kufanya kampeni, wanavyotengeneza sera zao na ajenda zao. Ilikuwa ni changamoto, lakini naamini Bwana aliwaponya kupitia ile semina. Vile ambavyo watu, imagine kuna watu wameshaanza kujiandaa na uchaguzi wa 2025. So kwa nini tusijiandae na 2023 ambayo iko next door? Praise the living God. One thing, there are many things, but because of time I'm going to say one thing that will help you to build your positive self-image. Kitu ambacho kitakujengea picha chanya juu yako mwenyewe. Guard your self-talk. Niliuliza swali nikasema, watu wanadhani wewe hauwezi kufanya hicho kitu au hauna uwezo wa kufanikisha hayo unayotaka kuyafanikisha. Lakini wewe je? Kwa sababu the most important conversation you can ever have is the conversation you are having between you and yourself. Your self conversation. Wewe unajiambia nini? Joel Nanauka kwenye kitabu chake amefundisha. Akasema yeye ana practice kitu kinachoitwa the mirror test, ambacho hata mimi nimejaribu kukipractice. Kuna nyakati napitia wakati mgumu kwenye maisha, naenda mbele ya kioo najiangalia, nasema Dennis, kama hii kanuni alitumia Joel Nanauka na watu wengine wakafanikiwa, mimi ni nani? Dennis, wewe ni mtu wa thamani. Dennis, katika hii changamoto unayopitia bado utaweza kufanikiwa. Dennis, katika hichi kitu ambacho kimetokea bado Mungu ni mwema. Dennis, katika hichi kitu kilichotokea, the Bible says in the book of Romans 8:28, all things work together for good for those who have been called according to the purpose of God. So I have to be stronger enough and go through that narrow door or that through that difficulty that I go through. Kwa hiyo kuna mahali inafika lazima uweze kuwa na nguvu ya kujizungumza. Tunakuwa na appointment na watu wote, lakini tunakosa appointment na sisi wenyewe. Muda mwingine tenga muda, sio lazima kila mtoko utoke na mtu. Sometimes toka, nenda Serena, nenda wherever that you comfortable. Kaa, nunua soda yako, nunua juice yako, nunua mili yako. Kaa, anza kufanya self auditing, anza kujitafakari, anza kujisemesha, anza kutafakari umefanya vizuri wapi. Mimi nina kitu nafanya the good, they say the good, the bad, the ugly.
Najiangalia mwenyewe, wapi nimefanya vizuri, wapi nimefanya vibaya, wapi ambapo sitakiwi kurudia. Bwana asifiwe. Your self-talk matters a lot. Guard your self-talk. Namba 2 ambacho kitakusaidia kuwa na positive self-image ambacho nilikizungumzia kule mwanzoni, stop comparing yourself with others. Stop comparing yourself with others. I said it out loud. Wacha kujilinganisha na mtu. Wewe haulingani na mtu, haufanani na mtu, wewe ni unique, na idea zako ambazo Mungu ameziruhusu ziflow kwenye kichwa chako ni unique vile vile. Bwana asifiwe. Wewe usivalidate idea zako kwa maoni ya mtu. Validate hapa. Wewe umeokoka, sio? Tembea hapa, mwambie Mungu, hivi nikifanya nitatoboa. Bwana asifiwe. Alafu jiangalie mwenyewe, ukiangalia utakuta una uwezo wa kutoboa. Kwa those two things alone, stop comparing yourself to others. Ya mwisho katika kukutengenezea positive self image, do the right thing even if it's the hardest thing to do. Umegundua kwenye maisha yako pale ambapo umekutana na jaribu la kukufanya ufanye opposite, ukafanikiwa kulishinda, kuna kafuraha unakuwa nako, kuna kale kakujiamini unakuwa nako. Bwana asifiwe. Unajiamini kwa sababu inakuwaje? Bwana asifiwe. Jana nilikuwa Mwanza, nimekuja jana usiku. Nilipokuwa Mwanza nilikuwa na kule nakosali, kuna mchungaji wangu kule. Nilikuwa nafanya transaction. Kwa hiyo nikaenda kwa wakala. Nikamwambia wakala, toa shilingi 800,000, 600,000 weka kwenye akaunti ya pastor, hii nyingine mbili nipe cash. Bwana asifiwe. Akafanya kama alivyofanya, nikampa akaunti ya pastor akaweka, ingine akanipatia. Wakati naondoka, nimeshaondoka kabisa, nikaangalia mfukoni nikakuta na ile slip. Kumbe yule wakala hakutoa 800,000, katoa 80,000 kwenye akaunti yangu, kwa sababu ilikuwa anafanya transaction pale pale, hakuwa na haja ya kunipa cash. Kwa ametuma 600,000, amenipa na 200,000, lakini kwenye akaunti yangu amenideduct 80,000 tu. Unafanyaje? Do the right thing when it's there, even if it's the hardest thing to do. You have to do that. What is integrity? Simple definition of integrity is doing the right thing while no one is watching you. Wewe tabia yako usiipime tukiwa wote. Pima huko peke yako na hakuna mtu ana chance ya kujua utakachofanya. Hapo hiyo ndo kile utakachokifanya ndo tabia yako. Usiulize mtu tabia yako ni ipi. Vile unafanya ambako hakuna atakayeweza kunotice na hakuna anayekuguard. That is the real you. So from there, I tell God, I say, this is the real me I've discovered today. I need help. So I had to call back the lady. I said, I think you've made a mistake as you're doing the transactions. Umetoa tu 80,000. Eh? 80,000 tu. Alikuwa overwhelmed. Then another mistake, I just told you recently, ni kuna project nyingine nafanya. Beside doing coaching and training, I'm a certified landscaper too. So I won a contract with one of the big companies down there. So in their transaction again, wamezidisha 4.8 M in my account by mistake. So I've been tempted on the area of money and faithfulness within these 2 days twice. Praise Jesus. Do the right thing even if it's the hardest thing to do. Baada ya kumwambia yule binti kwamba umenizidishia, umenipa 800,000 badala umetoa 80,000 badala ya 800,000, nilikuwa na furaha. Nilikuwa na nguvu kwamba kweli hii nimeweza kuipita. Hii ya 4M kwa benki it's easy. So this is not difficult kwa sababu si wanafuata record watajua tu I have to get it back. But that one the lady didn't discover. And I was away miles.
I was going to the airport. Alafu Mungu alivyo ajabu sasa, nilikuwa na rush, flight yangu ilikuwa ni saa 10 na dakika 20. Kufanya kile kitendo, flight ikasogezwa mpaka saa 12 na dakika 20. Kwa hiyo ningejisingizia kwamba by the way na why airport tu ndege itaniacha, siwezi mpatia hii pesa yake. Lakini on the other side God was watching. So I had the email like we are from Air Tanzania, we are sorry that your flight has been taken a bit, it will take a bit longer to 18:20. So 2 hours. So I had plenty of time to decide what I wanted. Nimrudishie ile pesa au nikakae mahali nijichane au nimtumie mtu au nimpigie hata pastor niseme the Lord has done it. How many times do you get to that point of saying the Lord has done it while deep down inside you, you know it's not the Lord has done it? Praise the Lord. Positive self-image. Ukifanya vitu ambavyo ni proper wakati wote, hata kama ni vigumu kwenye maisha yako, inakujengea confidence, inakujengea ujasiri, inakujengea kuwa na uwezo wa kujiamini. My father also alikuwa anasema, hauwezi kusema wewe haupokei rushwa wakati kwenye akaunti yako hujawekewa milioni 200 ya kuambia usiseme kitu. Haujawahi kupewa 10M ya kunyamaza kimya, alafu unasema mimi nimeshinda rushwa. Hapana. Subiri waweke milioni 200 au milioni 10 kwenye hiyo akaunti, wakwambie we nyamaza tu, huu mzigo upite, kama uko airport, uko bandarini au uko sehemu fulani unafanya mambo ya legislations. Praise the Lord. Hallelujah. Bonus, to build your self image also, celebrate small victories. Usifanye vitu mfululizo, usipate muda wa kurefresh. Ukifanikisha lengo, kama una malengo matano, alafu lengo la kwanza lina dot 1 2 3, ukiachieve dot 1, celebrate. Thank God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So in summary I said, if you want your 2023 to be the best year, number one, be very intentional with your goals and your dreams and your growth. Lazima uwe na makusudi. Cha pili, be fully aware of who you are. Ujitambue wewe ni nani, uko wapi, unakwenda wapi. Then cha tatu nikasema, have a positive self-image. Nikakuacha na ingine katika hiyo hiyo ya positive self-image. Be willing to pay the price to get what you want to do in your life. God bless you. Have a good evening. I love you. Thank you so much.